Kufuatia maelekezo ambayo Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa aliyoyatoa jana bungeni, ningependa kuwataarifu Watanzania kwamba baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, usiku wa jana hapa Dar es Salaam niliongoza kikao cha wadau ambao tulikaa na kujadili namna bora ya kukamilisha kero hii ya kutochezwa kwa mechi siku ya Mei 8 ya Simba na Yanga, na kikao hicho tumefikia makubaliano yenye nia njema na ya kuendelea kujenga hamasa na ustawi wa maendeleo ya michezo hapa nchini. Kikao ambacho ni kiongoza cha wadau cha jana usiku hapa Dar es Salaam, pamoja na watu wengine, kilihudhuriwa na Rais wa TFF, mwenyekiti wa bodi ya ligi, mwenyekiti wa Simba, CEO wa Simba ndugu Barbara, mwenyekiti wa Yanga pamoja na kaimu katibu mkuu wa Yanga. Cha kwanza kabisa tumekubaliana mechi irudiwe, na jukumu hili ni jukumu la bodi ya ligi. Kwa hiyo muda wowote kwa utaratibu ambao bodi ya ligi inao wa vikao wa Tanzania, tutatangaziwa mechi ya Simba na Yanga itarudiwa lini. Lakini pili, kwenye maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu alielekeza tutafute namna yoyote ile kuhakikisha washabiki na wapenzi wa soka ambao walilipia tiketi zao kuhakikisha siku ya mechi itakaporudiwa wanaweza kuingia bila kulipia tena. Jambo hili katika kikao ambacho tulikifanya jana tumekubaliana kwamba hili kwa teknolojia iliyopo ni swala ambalo linawezekana. Kwa hiyo niliwaagiza Data Center, kituo cha taifa cha data, ambao ndio wana jukumu la kusimamia mfumo wa ulipaji tiketi uwanja wa Benjamin Mkapa, nimewaagiza warudishe malipo kwenye N-card za wananchi 43,497 ambao siku ya Mei 8 walikuwa wameshalipia kwa ajili ya kutizama mechi ya Simba na Yanga. Malipo yao yatarudishwa kwenye N-card zao, na siku mechi itakapotangazwa na bodi ya ligi, muda wowote tutajua ni lini, basi washabiki hawa wataweza kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa kwa kutumia kadi zile zile ambazo walikuwa wameshalipia, wataweza kuingia na kuangalia mechi pale siku itakaporudiwa. Na kwa wale ambao siku hiyo hawakujitokeza kwenda uwanjani, lakini siku mechi itakaporudiwa wangependa kwenda kutizama mechi, utaratibu wa kununua tiketi utaendelea katika utaratibu wa kawaida wa siku zote. Pamoja na mambo tuliyozungumza, ipo changamoto ya sintofahamu kati ya TFF na baadhi ya vilabu, na hususan jambo ambalo lilijitokeza jana ni swala la changamoto zilizopo kati ya TFF na klabu ya Yanga. Na mimi kama waziri mwenye dhamana ya michezo niliwaahidi nitatenga muda maalum wa kukaa na TFF pamoja na Yanga na kuhakikisha tunakaa tunajadili changamoto ambazo pande zote mbili zinazo dhidi ya mwingine na kuhakikisha tofauti na changamoto zilizopo tunazipatia suluhu, tunaanza ukurasa mpya na wote tunashirikiana katika kujenga mustakabali mzuri wa maendeleo ya michezo nchini ikiwemo mchezo wa soka. Dhamira ya serikali ni kuendelea kuweka mazingira mazuri ya kufanya tasnia ya michezo iwe ni tasnia ambayo inatengeneza ajira na kuibua vipaji kwa vijana wetu wa Tanzania katika michezo, lakini pia kupitia michezo inasaidia kuendeleza kipato cha taifa, na kupitia michezo tunaandaa vijana wenye vipaji kushiriki katika michezo ya kulipwa, soka la kulipwa hapa nchini na nje ya nchi. Na kupitia tasnia ya michezo tunaendelea kuitangaza taifa letu hapa duniani. Nitumie nafasi hii kuwaomba radhi kwa kile kilichotokea siku ya Mei 8 ambapo tulitegemea mechi ya Simba na Yanga ichezwe, lakini kwa sababu zisizoweza kuzuilika mechi hiyo ikahairishwa Kwa hiyo nimetumia nafasi hii kuomba sana radhi wapenzi wa soka kwa hili jambo ambalo lilitokea. Haikuwa matarajio yetu. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru sana Watanzania, wapenzi wa soka na Watanzania kwa uvumilivu wenu wakati serikali kwa kushirikiana na wadau tukiendelea kufanyia kazi jambo hili.